Senti 5. Leo hii tuna matofali 53,000, bado 7,000 tu yawe 60,000 ndio yanayotakiwa kujenga uwanja huu. Kwa kweli leo hii nimeona mwenyewe mmekuja wote kabisa kuja kubeba matofali. Mmebeba matofali hapa kwa raha zetu kabisa. Hongera sana sana Wanaruangwa kwa tabia hii tulioianza ya kujitolea kwa ajili ya maendeleo yetu. Mimi nimefurahi kwa kiasi ambacho siwezi kusema katika hili, lakini nawashukuru Wanaruangwa wote na muendelee. Kazi za hapa, wewe ukijisikia tu njoo hapa, kila siku kuna kazi inafanyika. Na nilishaona pia kwenye mtandao huko wale ambao walijitolea kufanya kazi ya kulainisha hapa, kutoatoa vijiti, nilikuwa nawaona. Hata ile kazi ya kumwaga mbegu nilikuwa nawaona kupitia kwenye mitandao. Si mnajua siku hizi mitandao hii na popote unachofanya wanakumulika. Wakikumulika wanakirusha huko duniani. Mmetuletea heshima nyewe Wanaruangwa kwa kujitolea kwenye kazi zetu za maendeleo. Hongera sana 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 Wanaruangwa. Endeleeni na moyo huo. Nataka niwaambie ile kauli mbiu yetu ile itatimia kwa matendo mnayoyatenda. Ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana kwa kujitolea ambako sisi tumeanza. Na niliona wilaya moja jirani nao wakaanza kujitolea kujenga zahanati. Wamemaliza zahanati. Niliona ndugu zetu wa Kilwa wanaenda kujitolea, wanasema mbona wenzetu wanaweza, kwa nini sisi? Na nyie mnakumbuka walikuja waheshimiwa wenye viti wa halmashauri wa mkoa mzima hapa kuja kuona watu wanavyojitolea. Tumepata kuungwa mkono na marafiki zetu kupata saruji iliyowezesha matofali yote haya. Nataka nione niwaambie wakina nani wametuunga mkono kutupa saruji ya kupiga matofali haya. CRDB Bank walitupa milioni 15, tumenunua saruji zaidi ya mifuko 1200. Mheshimiwa Mansur, mbunge wa Kwimba mkoani Mwanza, ametupa mifuko 1200. Mtibwa Sugar chini ya mkurugenzi Bwana Nasoro ametupa mifuko 2000. TFF wametuunga mkono kwa kumtuletea Bwana Shirima pamoja na mbegu hizo zilizopandwa pale.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujachukua?
Eh.
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.